Shalom shalom, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu kwamba uko salama na mzima wa afya, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, mpendwa wangu, kwa sababu Mungu ni mwema siku zote katika maisha yetu, na anayotuwazia siku zote ni mema. Basi hatuna budi kumshukuru Mungu na kumshangilia na kumuinulia macho na kusema asante kwa yote, na kujiachia mikononi mwake na kwenda mbele zake katika moyo wa shukurani, kwa sababu Mungu ni mwema siku zote. Haleluya. Asante Bwana Mungu wa majeshi, tunakutukuza na kulinua jina lako, mfalme wa ajabu. Asante kwa wema na upendo wako katika maisha yetu. Umekuwa ni mwema siku zote mfalme. Umekuwa mtetezi wetu, umekuwa kimbilio letu, na asante kwa sababu unatuwazia mema, mimi na mtoto wako huyu ambaye mfalme wangu anashiriki na mimi kwenye ibada hii. Asante kwa kila jambo dogo hata kubwa mfalme. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa mfalme wa ajabu, nguvu katika maisha yetu. Umekuwa msaada mkubwa katika maisha yetu. Asante kwa yote mfalme wangu. Tunakuinulia macho wakati huu wa ibada mfalme, tunakualika, tunakutegemea Bwana, hatuwezi bila wewe. Roho Mtakatifu tunakualika. Baba mfalme wa ajabu, tunashuka mbele zako kwa sababu tunajua kabisa kwamba sisi ni wakosefu. Tusamee mfalme, tusafishe Baba kwa damu ya mwanao. Tunakuomba msamaha, tunakuja katika moyo wa toba na msamaha kwa sababu sisi ni wakosefu. Hatuwezi bila wewe Jehova, sisi ni dhaifu. Tunakuomba utusamehe. Tufanye kwa upya mfalme, tufanyike kwa upya, tuweze kuwa watoto wanaokufurahisha, wanaokupendeza. Asante kwa sababu siku zote upo kwa ajili yetu. Wewe ni mtetezi wetu, hujawahi kutuacha na hutatuacha kamwe. Asante kwa wema mfalme wangu. Wewe umekuwa mwaminifu siku zote za maisha yetu. Ndio maana tunakushukuru na tunakuja mbele zako tukiwa na imani kwamba tunakwenda tena kuona mkono wako katika maisha yetu. Ongea na sisi mfalme. Ongea na sisi mfalme. Tuongoze mfalme, kimbilio la maisha yetu. Tuwezeshe kuenenda katika njia zako zinazokupendeza. Tuwezeshe mfalme kuyatenda yaliyo mema mbele zako, ili siku ya siku mfalme tuweze kuurithi ufalme wa mbingu. Asante, tunakushukuru na kukualika kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mpendwa wangu, chukua Biblia yako tuweze kulisoma neno la Mungu. Haleluya, tuweze kulisoma neno la Mungu. Ni muda ambao tunatakiwa kufurahia, kwa sababu Mungu ametubariki kupata muda wa kulisoma na kulisikiliza neno la Mungu. Kuna watu ambao wako sehemu ambapo hawaruhusiwi kulisoma neno la Mungu, wala hawaruhusiwi kusali. Ni kwa nini tusimshukuru Mungu kwa wema wake? Jina lake liinuliwe na libarikiwe. Haleluya. Tunakwenda leo kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi, wasomaji wa Biblia. Nakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 31 mstari wa 7 na wa 8. Haleluya. Zaburi sura ya 31 mstari wa 7 na wa 8. Na nishangilie nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu taabuni, wala hukunitia mikononi mwa adui. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, mpendo wangu. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Ninampenda sana Daudi. Daudi alikuwa na moyo wa shukurani. Siku zote za maisha yake alikuwa na moyo wa shukurani. Daudi alijua kumshukuru Mungu na kumshangilia Mungu na kumwimbia sifa na utukufu na kumuinua katika maisha yake. Haleluya. Basi hapa anasema, nishangilie na nizifurahie fadhili zako. Mpendwa, unatakiwa kumshangilia Mungu na kuzifurahia fadhili za Mungu katika maisha yako. Mungu amekuonyesha fadhili siku zote za maisha yako. Mungu amekuwa mwaminifu na mtetezi wa maisha yako. Haleluya. Basi mtumishi wa Mungu anasema, nishangilie na zifurahie fadhili zako katika maisha yangu, kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Mpendwa wangu, ni mara ngapi Mungu ameyaona mateso yako?
Ni mara ngapi Mungu amekupigania na kukutetea? Ni mara ngapi Mungu amekisikia kilio chako katika maisha yako? Ni mara ngapi Mungu amekufuta machozi? Ni mara ngapi Mungu amekuonekania katika magumu na changamoto unazozipitia? Haleluya. Basi Daudi akasema kwamba nishangilie na kuzifurahia fadhili zako Mungu wangu, kwa kuwa umeona mateso yangu. Umenipigania katika vita mbalimbali. Ni mara nyingi wafalme walijikusanya pamoja na kuja kupigana na mimi, lakini Mungu, nimeziona fadhili zako. Hujawahi kuniacha, hujawahi kunipungukia. Umeona mateso yangu. Haleluya. Umeona mateso yangu na umekuwa ni kimbilio la maisha yangu. Mungu, ninakushangilia, ninakuinua, ninalisifu jina lako, ninalitukuza. Fadhili zako ni za milele, hujawahi kuniacha. Siku zote nimeuona mkono wako. Haleluya. Basi akaendelea akasema, kwa kuwa umeona mateso yangu, umeijua nafsi yangu taabuni. Mungu ameyaona mateso yako na ameijua nafsi yako taabuni. Ni mara ngapi Mungu amejionyesha katika maisha yako? Mahali kabisa ambapo unaona kwamba hapa sintapita, hili sintalishinda, hili ni gumu sana, maisha yamekuwa machungu, matatizo ya hapa na pale, mpaka umefikia mahali ulipojiona kabisa kwamba sintaweza kabisa kulivuka hili, hili ni gumu na ni zito sana. Mzigo umekuwa mzito maishani mwako, moyoni mwako, lakini Mungu akajionyesha, Mungu akajitukuza, akawa mtetezi wako, akapigana na adui zako, akapigana na watesi wako. Amekuangalia ukiwa taabuni, ukiwa na mateso, ukiwa na majonzi, ukiwa na machozi. Huyu Mungu anastahili kuabudiwa, mpendwa wangu. Haleluya. Mshangilie Mungu kwa ajili ya fadhili zake katika maisha yako. Mshangilie Mungu kwa wema wake katika maisha yako. Mshangilie Mungu kwa sababu hajawahi kukuacha. Siku zote ulipomlilia alikuja na kukutetea. Alikuja na kuweka njia pasipo na njia. Haleluya. Unastahili kumshangilia Mungu. Unapaswa kuliinua jina lake na kumwabudu na kumshangilia. Nampenda sana mtumishi wa Mungu Daudi. Yaani alikuwa na moyo wa unyenyekevu wa kumshangilia Mungu, wa kukumbuka matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yake. Alijua kabisa kwamba Mungu ndio ngome yake na kimbilio lake katika maisha yake. Siku zote alipokuwa akimlilia Mungu, akiwa vitani, akiwa na matatizo, akiwa na changamoto, alimuona Mungu. Alipomlilia Mungu alikuja na kumtetea. Hajawahi kumwacha, hajawahi kumpungukia. Je, wewe mpendwa wangu, ni lini Mungu alikupungukia? Ni lini Mungu aliacha kukutetea? Ni wapi ulimuita Mungu naye akawa kimya, akakukana na akakataa kwamba siwezi kukutetea? Siku zote za maisha yetu Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio la maisha yetu. Kumbuka kumshangilia Mungu, kumbuka kulitukuza jina lake. Asubuhi mtukuze Mungu na umuinue. Mwambie asante kwa sababu nimeiona siku nyingine. Asante kwa sababu jana ulinitendea makuu. Asante kwa sababu umeulinda mji wangu na kuutunza. Asante kwa sababu unawaongoza watoto wangu. Mshangilie Mungu kwa kila hatua ya maisha unayoifikia, kwa sababu si kwa uwezo wako mpendwa wangu. Yote ni kwa sababu ya Mungu. Hatua zote ulizozifikia, mafanikio yote ulionayo katika maisha yako ni kwa sababu ya wema wa Bwana. Kumbuka kumshangilia. Kumbuka kumshukuru kwa fadhili zake. Kumbuka kumuinulia sifa na utukufu. Kumbuka kulitukuza jina lake. Kumbuka kutoa ushuhuda kanisani ili wapendwa waweze kurudishiwa imani. Haleluya. Peleka sadaka kanisani na kulitukuza jina la Mungu. Mwambie asante kwa ajili ya mema ulionitendea mengi. Haleluya. Labda hukuwa na kazi, umepata kazi. Katoe sadaka, mwambie asante Bwana kwa sababu ni wema wako. Haleluya. Basi mtumishi wa Mungu Daudi awe mfano mzuri kwako wa kulishangilia jina la Bwana, wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya fadhili zake katika maisha yako na kumuinua na kujua kwamba Mungu ndio ngome yako. Anakukinga na maadui, anakukinga na maradhi, anakukinga na mabaya yote. Mungu ndio kimbilio la maisha yako. Amekuwa msaada mkubwa, amekuwa mwaminifu, hajawahi kukuacha. Je, mpendwa wangu, Huwa unakuwa na muda wa kumshukuru Mungu na kumshangilia na kumuinua? Je, unatoa ushuhuda wa yale matendo makuu aliyoyafanya Mungu katika maisha yako? Haleluya. Mshangilie Mungu, mtukuze, mwimbie sifa na utukufu. Imba nyimbo za kumshukuru Mungu. Haleluya. Fanya matendo makuu, fanya matendo mema ya kumshukuru Mungu. Nenda wasaidie yatima, watembelee wajane, waone wagonjwa hospitalini. Hayo yote yatakuwa ni matendo ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya fadhili zake kwa maisha yako. Tenda yaliyo mema, ikiwa ni njia mojawapo ya kumrudishia shukurani kwa yale aliyoyatenda katika maisha yako. Amekuwa mwaminifu. Haleluya. Usikae na kuacha kumshangilia Mungu, usiache kumrudishia sifa na utukufu, usiache kumwabudu, usiache kuliinua jina lake, kwa sababu Mungu amekuwa mwema, amekuwa kimbilio la maisha yako na amekuwa msaada mkubwa wa maisha yako. Haleluya. Mpendwa wangu, Daudi akufundishe, awe msaada, awe mfano wa jinsi ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale yote aliyoyatenda katika maisha yako. Kumbuka mema mengi aliyokutendea. Si kwamba wewe ulikuwa bora zaidi ya watu wengine, lakini Mungu ni mwaminifu. Mwambie asante, asante Bwana kwa wema wako. Asante Mungu. Asante umenijengea mji wangu, tuna amani nyumbani. Asante kwa watoto niliowapata. Asante Mungu kwa kazi ulionipa. Haleluya. Mshangilie Bwana, anastahili sifa, anastahili utukufu, anastahili kuabudiwa. Mrudishie sifa na utukufu. Haleluya. Nenda nyumbani mwa Bwana kamshangilie. Nyumbani kwako tenga sehemu ya kukaa na kumtukuza Mungu, ya kukaa na kumwabudu Mungu. Wafundishe watoto wako, familia yako, waite jioni baada ya kutoka kazini na watoto wametoka shuleni. Hebu kaa mfanye ibada ya kumtukuza Mungu na kumshangilia na kumwimbia nyimbo za sifa na utukufu. Mlisome neno la Mungu, wafundishe watoto wako wakue kiroho, wakue katika njia za kumpendeza Mungu, wawe na hofu ya Bwana, wamwogope Mungu na wampende, wamtukuze. Wasiwe ni watoto wa kujiongoza tu wanavyotaka, maisha yao wayaongoze wanavyotaka. Hapana, wafundishe watoto wako kumwabudu Mungu na kumshangilia, na uambie kwamba yote tulionayo, mafanikio tulionayo humu ndani watoto, ni kwa sababu Mungu amekuwa mwema, ni fadhili za Bwana. Watoto wako tangu wakiwa wadogo uwafundishe kumwabudu Mungu, wafundishe fadhili za Bwana, walitukuze, wajue kulitukuza na kuliabudu jina lake. Familia yako iwe inampendeza Mungu, muwe na muda wa kumshangilia na kumwimbia nyimbo za kumtukuza, za sifa na utukufu kwa ajili ya fadhili zake katika maisha yenu. Haleluya. Usije ukajidanganya kwamba ni akili zako, kwamba ni ubora wako, kwamba ni uwezo wako. Mpendwa wangu, ni fadhili za Mungu, ni upendo wa Mungu. Kila hatua ulionayo, ulioifikia ya maisha, kila mafanikio ulionayo ni kwa sababu Mungu amekuwa mwema. Fadhili zake zimekuwa na wewe, wema wake umekuwa na wewe. Mtukuze Mungu, mshangilie. Daudi anasemaje? Miguu ya hukuniacha mikononi mwa adui zangu. Hivi mpendwa, Mungu angekuacha mikononi mwa adui zako, si ungeangamia? Angekuacha mikononi mwa adui zako, unadhani ungekuwepo leo hii mpendwa wangu? Ni vita ngapi ambazo Mungu amekupigania na umekuwa mshindi? Hebu kumbuka kazini, wengi walikupinga na walitaka kukufukuza kazini, walitaka nafasi yako waipore kutoka kwako, lakini fadhili za Mungu zimetenda makuu. Mungu amekuwa upande wako, bado uko kazini. Ni kwa sababu wewe ni hodari sana kazini? Hapana, fadhili za Mungu. Hao watoto wako ni kwa sababu wewe umeyatenda yaliyo mema? Hapana, ni fadhili za Mungu. Hakuna hata moja uliloweza kulifanya kwa akili yako na kwa uweza wako. Basi muamini Mungu, muabudu, mshangilie, muimbie, muinue. Ndio maana ninakushauri mpendo wangu, watoto wako tangu wakiwa wadogo wazoeze kumpenda Mungu na kumwamini. Mke wako, mme wako, Wajengee tabia ya kumpenda Mungu na kuzishangilia na kumshangilia sifa na utukufu. Wamuinulie Mungu, ajue kwamba kila kitu humu ndani tunakiweza kwa sababu ya Mungu. Mafanikio yote ni kwa sababu ya fadhili za Bwana. Tumshangilie na tumuinulie sifa na utukufu. Daudi anasemaje? Na miguu yangu uliweka panapo nafasi, miguu yangu uliweka mahali pazuri, ndio maana sikuteleza, ndio maana sikuanguka, ndio maana sikushindwa, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika maisha yangu, umekuwa mwaminifu. Mpendwa wangu, jifunze kumshangilia Mungu, jifunze kumwinulia sifa na utukufu, jifunze kumtukuza kwa sababu ya fadhili zake kwa maisha yako. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, hajawahi kukuacha, ni ngome yako na ni kimbilio lako. Usipomtukuza Mungu, usipomshangilia, usipomwimbia, usipoifanya familia yako iwe na tabia ya kumtukuza Mungu, utakuwa unajidanganya, kwa sababu Mungu unamhitaji na ndiye kimbilio la maisha yako na mtetezi wako. Hajawahi kukuacha, hajawahi kukupungukia. Siku zote mwimbie sifa na utukufu, mshangilie. Ujue kwamba ulioyatenda Mungu ni mema katika maisha yangu. Mwambie ulioyatenda ni mema na utazidi kuyatenda mema. Siku zote mkumbuke Mungu na umshangilie, atazidi kuyatenda makuu katika maisha yako. Mpendwa wangu, Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Siku zote anakuwazia ni mema. Ubarikiwe na neno la Mungu na uzidi sana kumwimbia sifa na utukufu, na utazidi kuona wema wa Bwana. Ubarikiwe na neno la Mungu. Asante Mungu wetu, Baba mpendwa, uliyetupenda ukatuumba kwa mfano wako. Tunakuinua na kukushukuru Baba. Tujengee moyo ndani yetu wa kukumbuka wema wako na fadhili zako. Tuwe na imani na matendo yako makuu, na tuzidi kukushangilia na kukutukuza kwa sababu umekuwa mwaminifu, umekuwa mtetezi, umekuwa kimbilio la maisha yetu. Basi tuwezeshe Bwana. Changamoto tunazopitia leo hii zisitufanye tukazisahau fadhili zako katika maisha yetu, zisitufanye tukasahau wema wako na jinsi ulivyotutetea na kutupigania. Kila siku tuweze kukutukuza na kukushangilia mfalme wetu, kwa sababu umekuwa kimbilio la maisha yetu na ngome iliyotukinga na mabaya yote. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu na utazidi kwenda kututendea mema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru. Amen. Shalom shalom wapendwa.